I've been talking about destiny helpers, ama watu wa kusaidia hatima yako ukaweze kufikia hatima yako, ama kufikia kule Mungu alikusudia ufike. Manake kila mmoja wetu ambaye ameketi hapa, Mungu hakukuumba tu bure, ama hakukuumba akiwa na makusudio uishi maisha kushindwa ama usipige hatua. God cannot create something useless. God, everything God created, He created something to bring glory to His name. When people are not able to succeed, when people are not able to move forward, when people are not able to attain certain levels in life, when people's lives remain stagnant at a certain level, it doesn't bring glory to God. Because the Bible says that God created man on his own image. On his own image, meaning that God is not the God we serve or we chose to believe in, and the God who created us, or the God who created the universe, is not a God that is associated with the defeat. I have known him from the scriptures, and for the period of time I've been able to live as a God who brings success, as a God who brings progress in anybody's life. It is the will, it is the intention of the Sovereign Lord to make each one and each and every one of us here prosperous or achieve certain goals that will make that person give a testimony that will bring glory to the kingdom of God. Many of us here, we are not where we are supposed to be, simply because God has already predestined where we are supposed to be, but something in between has gone wrong. And whatever has gone wrong is that some of us, the people to carry us, to bring direction to where we are supposed to be, they have not yet featured in our lives. But I thank God, after these particular 3 weeks of observing the issue of destiny helpers, there are people here, there are people who are going to come in your lives that are going to make sure that you are where you are destined to be at the end of everything. Praise the name of the living God. So today, I want to talk about how to connect with your destiny helpers. How to connect. There are around four to five things that are allowed to mention. If you are writing, you write. If you are not writing, let me assume you are able. You do have a with your destiny helpers. Ni nini unaweza ukafanya na ikasaidia? Sababu si jambo moja peke yake, ni mkusanyiko wa mambo ambao unafaa kuyaweka sawa pamoja ili ukaweza kukutana ama kupatanishwa na watu ambao wanafaa kusaidia wewe katika hii barabara ya kufikia kule Mungu alitaka kukue. Hata leo tuongelee mambo kidogo na siwezi kuhakikishia ni yote, lakini hata ukazingatia haya yatakuwa na manufaa makuu sana katika hali yako ya kuendelea kuishi na kutembea katika safari hii ya Kikristo, na Mungu akakusaidia. Jambo la kwanza, hakikisha, na hii mambo nataka kuongea kwa dakika 10 kwa sababu sermon yangu leo si mrefu. Jambo la kwanza, hakikisha wewe ni mwaminifu katika eneo lolote lile umepewa kazi ama majukumu fulani kutekeleza. Hakikisha wewe ni mwaminifu kwa yale mamlaka ambayo Mungu amesababisha uko chini yake wakati wote ule, aidha ni kwa kampuni ama ni kwa kazi ya Mungu, na ama hata kama umeajiriwa kwa nyumba ya mtu, ukiwa mwaminifu, ukifanya mambo pale bila mambo ingine kichini chini, Mungu ataona hilo jambo. Hata kama mahali pale labda sio penye utainuliwa, Mungu atatumana mtu mahala pale ambaye atakuconnect with a much more, to a much bigger position, ama mahali penye ulifaa kukua mahali pakubwa. Kama uko hapa unafanya kazi, fanya kazi kwenye unafanya kazi, ama mapopote umeasainiwa kufanya jukumu lolote, aidha ni kwa nyumba yako, aidha ni umeajiriwa kwa nyumba ya mtu, aidha ni kwa kampuni, ifanye kwa uaminifu, na Mungu akiona hivyo atahakikisha ya kwamba unapanda ama umesonga mbele katika jina la Yesu. Be faithful. Be faithful. Yakobo alifanya kazi kwa nyumba ya Laban na uaminifu mkuu sana, licha kwamba Laban hakuwa mtu mzuri. Kisoma kitabu ya Genesis, lakini Yakobo alifanya vile inafaa, akachunga mifugo yake, akafanya nini, ikafika mahali ni kipindi Yakobo anataka kuoa, ikafika mahali waka exchange kidogo tena waka exchange ujira wake. Ilifika mahali Mungu akampatia hekima yenye Laban angeweza toboa. Kuna baadhi ya watu mnafanyia kazi ndio si watu wana utu vile, Lakini kama mnaweza mkafanya kazi na uaminifu bila kitu kingine kichini chini, itapendeza Mungu. Mungu atahakikisha amewaunganisha na watu ambao watawafikisha kule alitaka. Because hakuna kitu, wacha niwaambie, hakuna kitu huwa inaendelea hapa chini ya jua yenye Mungu haoni. Hata chenye unafikiria kwa moyo wako penye umekaa hapo, Mungu anajua. Bwana asifiwe. Unaweza hata weka smile saa hii kwa mfano. Una smile lakini kwa moyo wako unagombana. Mungu anakuanga anajua. Praise God. Sababu Mungu anaangalianga nini? Moyo. Praise God. Watu wa hii kanisa mnataka Mungu afikishe penye mlifaa kufika. Tukue uaminifu. Area yote ile, kazini, nyumbani, kanisani. Bwana asifiwe. Na Mungu hakika atatuweza kutufikisha kule tunafaa. Unajua kuna area zingine, kuna wengine wenu mkifanya kazi na bidii, hata mahali mnafanya kazi, Mungu naona akileta watu ambao watakuwa tu client pale, ambao mtaanza mawasiliano na kuna mahali watawapeleka mahali bora kuliko pale. Na waambie ukweli. So kutoka leo, kama wewe ni mshirika wa hii kanisa, enda fanya kazi penye unafanya kwa uaminifu, na Mungu atasababisha kwamba haya mambo yote yametendeka kutukufu kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, you should sow a seed of goodness. Panda mbegu ya uzuri. Praise God. Mbegu ya uzuri ni nini? Listen. Kuwa na ile roho ya kujituma. Yaani ukiwa na mtu ambaye ako na shida, amen, get concerned. Tumia ability yako yote, hata kama si ya pesa, hata physically, kama unaweza ukamsaidia, msaidie, hata kama hata kulipa. Amen. Kupitia hilo jambo, Mungu kuna kipindi atatumana watu, they will do the same to your life. Praise God. Si watu wote utasaidia, unafaa kutarajia wakusaidie tena in future. It is a wrong conception. Praise God. Panda mbegu ya uzuri kwa wengine, na Mungu ataleta watu wengine wafanye uzuri kwako. Bwana asifiwe. Na hata saa zingine Mungu atatuma watu ambao watafanya uzuri kuliko ile ambayo hata ulifanya. Praise God. Lakini hii inatokana tu kama ulipanda uzuri. The Bible says whatever you sow, that's whatever you will do what? You will reap. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa, praise God, mkipanda chuki, kuna watu watawachukia. Praise God. Mkipanda upendo na mpande ile attitude ya kuwa mnataka kusaidia watu kiroho safi, kuna kipindi Mungu ataleta watu kwa maisha yenu wa kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Are you getting me? Bwana asifiwe. Naenda kwa haraka sana. Jambo lingine, you should work hard. You should work hard. You should work hard. Mungu labda alisema biashara yako kwa mfano inafaa ifikie level ya kuwa na supermarket, na labda umeanzia chini kwa mfano. Praise God.
Usipokuwa na bidii ya kuamka asubuhi, unataka kufungua jioni kama watu wengine. Bwana asifiwe. Hiyo biashara itachelewa kufika ile level ya supermarket mapema. Hata kwa ministry, usipokuwa na bidii, kama mwimbaji ya kufanya mazoezi, kama wewe ni mhubiri, usipokuwa na bidii ya kuingia kwa nyumba ya Mungu na kuomba na kukua katika uwepo wa Mungu mara kwa mara, wacha nikwambie, na kuweka everything in order mapema, wacha nikwambie, hakuna vile utafika kule Mungu alisema. Praise God. Ukishagundua chenye unafaa kukua ama chenye unafaa penye unafaa kufikia, you should start working hard towards that direction. Bwana asifiwe. Jambo lingine, you should identify your divine assignment on earth. Lazima uelewe majukumu yako Mungu alisema unafaa kuyatekeleza hapa chini ya jua ni gani. Ukishajua hivyo, atukiitisha Mungu watu ambao watakuja kupeleka kwa destiny yako, utawaitisha Mungu, nataka watu wa kunisaidia hii na hii ili hii ifanyike. Majukumu inamaanisha nini? Divine assignment inamaanisha nini? Yes, some people are assigned to be preachers, yes. Some of you are assigned to be great businessmen, yes. Some of you, you are assigned kwamba nyinyi mtakuwa tu madriver. Wengine mliasainiwa kuwa wafundi wa kujenga nyumba kubwa kubwa za ghorofa. Praise God. Bwana asifiwe. So kama uliasainiwa mambo na nyumba ya kujenga nyumba za ghorofa ghorofa, Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe kwa sababu you don't know your divine assignment, you may go and concentrate kufungua kibanda, kufanya nini, hiyo itakuchelewesha kufika kule. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa ulipangiwa kuwa mhubiri, Bwana asifiwe, lakini kazi yako kubwa unafanya vitu zenye ziko mbali sana na kuhubiri, hata maandiko usomi. Praise God. Hata kuomba uombi, uombei mto wako, hiyo kitu itakuwa vigumu hata Mungu kukutanisha na watu ambao wanafaa kukusaidia kufika kule Mungu alitaka. Jambo lingine, you should pray. Ukidai your destiny helpers. Kumbuka, destiny helpers is not just anyone. Utaona amevaa mzuri ama anaona sura yake mzuri ama Kiingereza yake ni mzuri na anaongea straight. Unaweza pata mtu anaongea kigugumizi, lakini mtu ndio destiny helper wako. Lakini kuna mtu ako na lugha tamu, anaongea Kiswahili kama ni Kiswahili sanifu na ufasaha na misamiati bila kuchanganya ngeli. Bwana asifiwe. Lakini mtu ukifikia ndio destiny helper wako.
Kumbe ndio conman. Sasa nikaambia watu watembee kwa roho. Nilipokuwa nasema hapa ninahubiri hapa siku ya Wednesday. Bwana asifiwe. Mtu yote ambaye atakaa kama anafaa kusaidia, uliza pia Mungu ni ukweli. Mimi tangu hii ministry ianze, kuna very many people. Hata kuna mwingine alinipigia jana kaniambia, oh, niko Githurai, niko na issue fulani, niombee. Pesa yangu 50 million inafaa itoke mahali fulani, nafaa kuleta. Tena ingine alikuwa anaongelea kuhusu tena 10 million. Nikawa nimekaa kwangu kwa kiti tu na nasikiza baada ya kutoka hapa kesha. Nikaangalia kulimwengu roho, nikaona hapana, huyu mtu ni kikundi kubwa ya watu ambao wanataka kunichezea akili na waniingize kwa shida fulani. Praise God. Nikamkataza, akazima simu. Praise God. So unavyofikiria umepata destiny helper, hii ni very much important. Kuna watu wamekuja kwa maisha yenu mkafikiria hao watu ndio wangewasaidia, kumbe hao ndio watu, hao watu ndio walifika mahali wakachelewesha mambo fulani kwa maisha yenu. Nani kuna watu wamewahi kuja kwa maisha yake, ulifikia hao watu ndio wangekusaidia sana, lakini hao watu ndio walileta shida. Thank you. So you must pray. The book of Psalms chapter 121, English version. Ambia Mungu akuonyeshe your destiny helper. Kama ni huyu, kama ni huyu, kama si huyu, ambia Mungu akuonyeshe sign. Sababu tunaishi dunia wakati ambapo kuna uovu. Na tafadhali kama destiny helper wako atachelewa kidogo, lakini akuje mtu ambaye ako right. Praise God. Na leo tutaomba kama kuna mtu yeyote ambaye si destiny helper wako na alikuwa anapanga kuja kwa maisha yako, huyu mtu Mungu amdivert, ampeleke penye Mungu mwenyewe anajua. Mungu alete mtu right katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ama namna gani? Aya, tusome the book of Psalms chapter 121. Tusome.
Amen.
Yes.
The book of Psalms 121.
Inasema nini?
I will lift up my eyes to the hills.
I will lift up my eyes to the hills,
From whence comes my help?
from where my help comes from.
My help comes from the Lord,
My help comes from the Lord.
who made heaven and earth.
Bwana asifiwe. That my help and your help comes from the Lord. Na huyu mtu alijua hilo jambo, David alijua hilo jambo. Unajua David kabla ascend to the throne of kingship, he had several destiny helper. Mtu wa kwanza ambaye Mungu alileta kwa maisha yake alikuwa ni nabii Samueli. Bwana asifiwe. Kipindi alipotuma katika nyumba ya Yese, na kumbuka hata David mwenyewe alikuwa anafanya kazi kwa uaminifu sana pale kwa msitu, akimwimbia tu Mungu, akichunga kondoo na everything. So kulikuwa na hard work involved. Mungu alipoangalia hivyo akatumana nabii kwao. Kipindi Israeli wanataka kubadilisha mfalme, Mungu akatumana kwa nyumba ya Yese. Na kipindi wanatumana kwa nyumba ya Yese, hawachagui mwingine mwenye alikuwa nyumbani, mwenye hakuwa anafanya chochote. Wanachagua somebody ambaye alikuwa ako a hard working person, ambaye alikuwa ni David. Bwana asifiwe.
So, haya, mtu mwingine ambaye alimsaidia huyu David ni kijana mwenyewe wa Saul kabisa. Praise God. Kipindi babake Saul babake huyo kijana anataka kuua David. Kijana huyo anakuja anamwambia pitia huku, baba amepanga hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpaka kipindi Saul alikufa, na ndiposa David akakuwa sasa ni mfalme. Kipindi Saul amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu wote Mungu alileta kwa maisha ya David kwa sababu David was faithful. David was a prayer warrior. Ndio maana anasema pale, anasema kwamba rudia hapo.
Amen.
Yes.
I lift up my eyes to the hills.
I will lift up my eyes to the hills.
From whence does my help come?
From where my help come?
My help comes from the Lord.
My help comes from where?
From the Lord.
Let your destiny helpers come from where? The Lord. Praise the Lord God. Not from your own imagination. Nikwambia, you may think somebody is going to be a destiny helper na sio labda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hello. So nasema nini? Leo from today nasema imebaki ya Ukristo wako. Sababu kwa kila stage. Na let me tell you about destiny helpers. Destiny helpers sometimes hawakuangi permanent kwa maisha ya mtu. Halo. Kuna wengine Mungu leta kwa maisha yako ili watimilize tu jukumu fulani. Praise God. Wakishamaliza, kishafika level nyingine, kwa level nyingine pia Mungu ataleta watu wengine wa ile level. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata mwalimu wako wa nursery school alikuwa destiny helper kwako. Kama hujui hivyo, kuna kipindi hata ungeenda choo kwa class. Praise God. Na mwalimu angetoka nje hata akuoshe, na yeye sio mzazi wako. Bwana asifiwe. Walimu wa kindergarten, walimu wa zile shule za the early childhood. Praise God. Hawa walimu fanya kazi kubwa sana. Kuna mmoja hapa. Praise God. Hawako kwa hii kanisa. Praise God. Lakini wanafanyanga kazi kubwa sana. Wapigie makofi penye wako. Pigia mwalimu wako asante wa early childhood makofi. Wa nursery, wa class 1, class 2 hapo. Mpigie makofi. Praise God. That person alikuwa destiny helper kivyake kama hujui. Alikuchukua kama mtoto wake. Praise God. Inawezekana by now umesoma kumliko, lakini yule mtu alikuchukua kama mtoto wake mapema kabla hujajua kusoma A, E, I, O, U. Praise God. Kipindi umepewa kalamu na andika leta mbili karatasi yote. Bwana asifiwe. Halo. Halo. Praise the Lord God. Kipindi anasema sema ma, nasema fa. Halo. Alikusaidia sana. Hata kama kuna kipindi aligonga vidole vyako ili uandike straight. Alikusaidia. Nani aligonga hiyo? Aligonga vidole ili aandike straight. Mimi nimewahi gongwa. Bwana asifiwe. Au wengine mlifundishwa aje? Ili ujue kitu ni wrong, lazima kukuwe na pain involved. Praise God. Sababu bila uchungu kuhusishwa haungejua. Kwa hiyo walifanya vizuri kugonga vidole, ukafanya ukakunja uso, lakini baada ya kunja uso, next time ulijaribu kuandika, ulikuwa makini ili kusirudiwe chenye ulifanyiwa. Bwana asifiwe. Hello. Yule mwalimu wa shule ya chekechea. Praise God.
Alikuwa ni wa muhimu sana. He played, he or she played. Most of them were ladies. Si ni kweli? Yeah. Najua wanaume wako patient saa zingine. Ndio maana kufundisha sana nursery school na class 1 inahitaji mtu patient. Na saa zingine wadada wanakuanga patient na huruma. Ukweli ama uongo? Wanaume waseme. Ni ukweli ama uongo? Bwana asifiwe. Asante. So imagine, na sasa nikuulize, yule mwalimu bado kwa maisha yako sasa hivi? Hayuko, na hata wengine labda waliaga. Praise God. Ama wako lakini washosho tu. Praise God. Bwana asifiwe. Point pale ni kwamba destiny helpers Mungu aleta kwa maisha ya mtu ili wafikishe mtu tu level fulani. Sababu safari ya mtu ya maisha ya mtu ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu aliyekufundisha CRE kitambo, huyo mtu mheshimu sana, alikuwa destiny helper kwa maisha yako. Hata kabla nianze kusoma maandiko hapa, kuna vitu kwa Biblia ulikuwa unajua, kweli ama uongo? Yeah. So wanafanya hii kazi kuwa rahisi. Yangu ni kukumbusha tu ama kusasa kupeana deep revelation kwa kile kitu walianza kukuambia. Bwana asifiwe. So maandiko nasema ili David apate wasaidizi wake, David alisema mimi nitaangalia milimani, alafu msaada wangu utatoka huko. Does it mean msaada itaanguka tu hivi? Ati pesa ndio hii, ati everything ndio hii? Ilikuwa lazima Mungu achokoze mtu mahali na huyo mtu mkutane na yeye, mwanze kuongea story ambayo zitalink na chenye unataka, na hapo hapo sasa chenye ulikuwa unataka ama kule ulifaa kwenda, sasa safari ya kufika huko inakamilishwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo point pale ni kwamba you should pray and inquire from the Lord, is this my helper or not? Bwana asifiwe. Na kuna kuanga na shida, adui akijua huyu ni mtu ambaye anafaa kuwa your destiny helper, atahakikisha kwamba either mtakosana ama anakuwa tu mbali, akuwe committed kwa vitu mbalimbali. Either atakuwa kabisa ndio huyu, mtakosana. Praise God. Ama akuwe mbali, msiwahi kutana na yeye. Praise God. Chunga sana watu ambao unakosana na wao kwa plot, kanisani ama mahali penye unafanya kazi. Chunga sana hao watu, labda mmoja wao Mungu anataka kusaidia ufikie level fulani, na wewe labda hujui. Praise God. Ambia mwenzako, kwa hivyo chunga kukosana kosana na watu, kwa sababu hawa watu you never know. Labda Mungu ameweka pale kusaidia, na wewe unaona ni kawaida. Wale watu nagombana nao kwa plot, kwa maji, huenda Mungu alikuwa amewaweka pale siku fulani kazi ipatikane mahali fulani, wakwambie sister, kazi iko huko. So labda mligombana mkashikana mashati juu ya maji ya mtungi, juu ya maji ya mtungi moja. Amen. Do you know? Do you think atakuchukua atakupeleka kwa kazi 10,000, 20,000, 30,000? Hapana. Kwa sababu gani? Mmekosana. So shetani anakuanga pale kuhakikisha watu wanakosana with their destiny helper mapema kabla wale watu wa God. Hey, ndio maana hata shetani anajua watu wengi miongoni mwenu hapa, Mungu ameniweka mbele yenu ili kuwe msaada.
Kule ambapo mnafaa kufika kibiashara, kikazi, kindoa na kimambo mengine yote. Lakini adui atafanya juu chini kitu itokee ili hiyo msaada isiwahi tokea. Aidha ukae tu kwa nyumba, praise God, ama uingie mahali hapo misbehave, malaika wa madhabahu akasirike, ukose msaada wa madhabahu. Praise God. Am I teaching somebody? Amen. Adui anahakikishaga kusiwahi kuwa na amani katikati yako na destiny helpers wako. Praise God. Ama anahakikisha yani msiwahi kutana na yule mtu. Kuna watu hapa nikiangalia, kuna watu hamjawahi waona, hamjuwajui kwa majina, lakini wanafaa kuwasaidia. Praise God. Lakini kuna vizuizi zimewekwa mingi sana ili hao watu msiwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, watu kama hao naenda kuwekelea watu wote mikono leo. Kama kuna mtu amejificha mahali, wacha nikwambie, huyu mtu atakuja kwa maisha yako. Baada ya maombi ya leo nasema namna gani? Kama kuna mtu amejificha mahali na huyu mtu anafaa kuwa msaada kwako, lazima huyu mtu atakuja. Kama utasonga hapa kwa madhabahu, kama umefungua mawazo yako leo, naenda kuomba specifically destiny helper wa mtu afunguke siku ya leo. Kama amefungiwa mbali, lazima atafunguka katika jina la Yesu. Destiny helper kusababisha ndoa ipatikane kwa maisha yako atakuja. Destiny helper kusababisha upate promotion lazima atakuja. Destiny helper kusaidia ubadilishiwe kazi ingine kubwa lazima atakuja ndani ya maisha yako. If you believe, shout Jesus. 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 How many are with me on that point? Nimeongea vitu pale, be careful sana na watu ambao mnakosana na wao kwa plot, kanisani, mahali pa kazi na kila mahali. Praise God. That's why Biblia ilisema blessed are peacemakers because they shall be called what? Children of God. Children of God are entitled to good things. That's what it means in other terms. Praise God. They are entitled to victory. They are entitled to things in heaven. Praise the Lord living God. Wewe kutafuta kukosana na watu kwa plot, kanisani, kazini, wapi? Praise God. Hiyo inakufanya to be a child of another kingdom. Because if you are not a child of God, praise God, you cannot be in between. Praise God. Can you? Bwana asifiwe. That's why kuna watu kwa Biblia, hata Yesu ilifika mahali akawa anawaambia, wakawa wanasema vile wanajua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hao watu matendo yao hayakuwa sawa. So Yesu akasema, you are of your father the devil. Praise God. You can only be a child of God or a child of the what I'm mentioning. Hata Yesu alisema, praise God. Uliza your neighbor, which child are you? Whose child are you? Seriously, seriously, mwongee kirafiki. Praise God. Because if you are a peacemaker, you qualify to be called a child of God. And if you are a child of God, whatever a child God gives to his children, you will be given. Bwana asifiwe. Hello? Are you getting me? Last one.
Ya wakati. You should avoid sinful life and or even repent of any sin that comes before you. Jizuie na maisha ya dhambi na hata aina yote ya dhambi ambayo itakuja mbele yako. Tubu ukimaanisha. Bwana asifiwe. Let me give you this example in the Bible now. So pana nataka tusome Biblia sana. Pia tumefikia hapa sasa conclude. Niliwaambia kila mtu kuna vile Mungu alichora mwisho wake vile kutakuwa. Amen. Joseph, Mungu alichora kwamba atakuwa mkubwa na atasimamia watu wengi. Praise God. Hiyo ndio mwisho wake kulikuwa. Amen. Lakini sasa kabla afike huko, majaribu hapa katikati hayakukosa. Jaribu ya kwanza alikutana nalo ilikuwa ni kejeli kutoka ndugu zake na hata wazazi. Yusufu hakuwabeba kwa moyo. Kipindi ikafika hata level Yusufu alipoambiwa apelekee ndugu zake chakula kule ambapo alipokuwa anachunga, Yusufu alipeleka licha anajua hawa watu hawanichukuangi vizuri, na maono imekuwa nikiwaambia. Praise God. Yusufu aliamua kuwasamehe na kuachilia mambo. Praise God. Haikukuisha hapo, Yusufu akauzwa. Kipindi Yusufu anauzwa, kipindi ako katika nyumba ya mkubwa wa serikali Potifa, jaribu lingine likajitokeza. Mke wake Potifa akauliza kulala na yeye, na kipindi aliuliza kulala na yeye, Yusufu hakukubali. Na kuna vile Yusufu alijibu, juu Yusufu alijua hii kitendo ni dhambi, na kuna vile Mungu alisema kuhusu Yusufu. Kama angekubali kulala na bibi ya Potifa, maisha ya Yusufu yangeishia katika nyumba ya Potifa. Praise God. Ya angekuwa na raha everything. Praise God. Lakini safari ama ukubwa chenye angemanage tu vitu around nyumba ya Potifa na sio Egypt mzima. Praise God. Ambia mbele zako, angalia sana nyumba ya Potifa, maisha yako yasikomee pale. Bwana asifiwe. Wakristo wengi maisha yao penye Mungu alikusudia waende yamekomeanga kwa nyumba ya Potifa. Praise God. Hello. Bwana asifiwe. Wacha nikuonyeshe. Na Kidogo. Praise God. Sababu number one, sio nyumba hizi za kawaida za mabati hizi. Praise God. Penda sema wanaishi kwa palace. Praise God. Wangeenda kwa room kabisa huko ndani, huko huko na wafunge milango zote in between. Kungekuwa na mtu angeona. Lakini Yusufu akakumbuka kitu kimoja. Oh, Mungu ataona hii kitendo. Praise God. Na Mungu atafurahishwa. Wacha mimi nichague kupendeza Mungu na nitoroke. Bwana asifiwe. Yusufu akaanza kutoroka kwa nyumba ya Potifa. Ambie mwenzako kama sahi apostle anavyoongea huko kwa nyumba ya Potifa. Na unaongeleshwa na bibi ya Potifa. Na nikisema bibi ya Potifa hapo inamaanisha anaweza kuwa mwanaume ama bibi kabisa kabisa. Praise God. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako toroka. Na Yusufu akitoroka hata hakuwa anajua anaenda wapi. Praise God. Kuna watu wataniambia, nikiataka kufanya hivi sasa mimi nitafanya aje? Nitaishi aje? Nitalipa nini nyumba? Very many reasons. Praise God. Yusufu kwanza, wacha fadhali wewe uko Kenya na umezaliwa Kenya. Praise God. Yusufu alikuwa kwa nchi ya kigeni. Praise God. Mbali mbali kabisa. Penye hata angesema atoroke. Kipindi anatoroka ajui nani atamsaidia, sababu kipindi alichukuliwa kule, alichukuliwa aliletwa direct kwa nyumba ya Potifa. Hakuna mtu yote Egypt alijua isipokuwa tu mwajiri wake. Bwana asifiwe. So listen, chenye Yusufu alijibu, the book of Genesis chapter 39.
Amen.
Yes.
Genesis chapter 39,
Genesis chapter 39 verse 5
verses number 5.
to 10. Nataka tusikize hiyo conversation for the benefit ya watu ambao hawajasoma ya hadithi. Na ningependa ukienda nyumbani soma yote from 39 yote mpaka mwisho. Itakupatia mwangaza mzuri. Na select mistari kidogo ili kupatie mwangaza chenye nasema kwamba ku avoid sin kuna faida zake. Soma
The book of Genesis chapter 39, verses number 5.
the book of Genesis chapter 39
Verses number 5.
verse number 5.
From the time that he made him overseer in his house,
From that time, yes, soma.
from the time that he made him overseer in his house, and over all that he had, the Lord blessed the Egyptian house for Joseph's sake.
Yes. Yes. Yes.
The blessing of the Lord was upon all that he had.
Hiyo microphone nafikiri moja ilegeletiwe.
Jesus. Amen. Thank you, Jesus.
Jesus. Soma.
From the time he had made him overseer in his house, and over that he had, the Lord blessed the Egyptian house for Joseph's sake.
Yes. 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 Yes.
The blessing of the Lord was upon all that he had, in house and field.
Yes. Yes.
So he left all that he had in Joseph's charge, and having him, he had no concern for anything but the food which he ate.
Yes. Yes. Yes.
Now Joseph was handsome and good looking.
Joseph alikuwa kijana mmoja mhandi. Ha? Hiyo ni Biblia inasema ama na Apostle anasema. Hebu pia.
Now Joseph was handsome and good looking.
Joseph was handsome and good looking. Alafu
Verses number 7. And after time his master's wife cast her eyes upon Joseph
Yes. Na bibi ya mkubwa wake akaangalia na macho akamtamani.
and said, "Lie with me."
And said, lie with me.
But he refused and said to his master's wife,
Yes. And said to his master's wife, no.
"No, having me, my master has no concern about anything in the house, and he has put everything that he has in my hand.
Yes. Yes.
He is not greater in this house than I am, nor has he kept back anything from me, except yourself, because you are his wife.
Yes. Yes. Yes.
How then can I do this great wickedness and sin against God?"
How can I do this great wickedness? And do what?
And sin against God.
And the sin, many Christians are ready to sin against God, lakini bora wabakie katika nyumba ya Potiphar. Amen. Don't ask, mtu asikuulize any favor ya kidhambi ili akupandishe cheo kazini. Kama wewe ni member wa hii kanisa. Praise God. Kuna watu mikono hawezi piga kwa sababu ya chenye wanajua. Praise God. Nataka kwa hii kanisa tuamini Mungu ako na nguvu ya kutusukuma kule ambao unafaa kufika bila msaada wa uchafu yoyote. Na nauhakikishia vitu kubwa Mungu atafanya kwa maisha yenu. Yusufu aliangalia akasema, siwezi fanya hivi na niwe ninakosa mbele za Mungu. Yusufu hakuangalia tu kile kitendo. Yusufu hakuangalia watu hawatajua. Yusufu aliona Mungu ananionaje. Praise God. Je, unaenda kufanya kutoka leo ili ufike penye Mungu anataka ufike? Jiulize, Mungu anaonaje hii kitu? Mungu anaonaje hii maneno nasema? Mungu anaonaje hii pendekezo ya rafiki yangu? Praise God. Na kuhakikishia Mungu atapendezwa na wewe. Praise God. Haya, yote basi.
9.
Basi naendelea.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe.
Yes.
Nifanyeje dhambi hii kubwa nikamkosee Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku.
Na maandiko nasema Yusuf hakuambiwa tu siku moja hiyo kitu. Maandiko nasema kila siku Yusufu aliambiwa, aliulizwa, jameni, umekataa? Angalia, hakuna mtu anajua. Praise God. Najua the devil akitaka uanguke kwa mtego wake, atakusisitizia jambo, akuelezee vile ni mzuri, ataleta idea ikae vile ni mzuri, uone vile ni mzuri, atasisitiza usiku na mchana, usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Kuna hata baadhi ya watu wanawapigianga simu usiku na mchana, wakiondoa akili zenu katika mapenzi ya Mungu. Praise God. Hao watu kwako ni nyumba ya Potiphar. Praise God. Ni kipindi ya kuachana na hao watu. Praise God. You cannot suspect them. Lakini chenye wanafanya kwa maendeleo yako ya kiimani, chenye wanafanya kwa uhusiano wako na Mungu, wanaharibu uhusiano wako na Mungu. Kwa sababu kitendo hiki kingeharibu uhusiano wa Yusufu na Mungu. Praise God. Chochote, kikundi yote ya watu, chochote, any activity ambayo inaweza uhusiano wako na Mungu, achana nayo. Praise God. Hiyo ni kama nyumba ya nani? Ya Potiphar. Praise God. Kwako, toka huko. Na the Lord will be with you. So Yusufu akaogopa.
Maandiko nasema ukisoma baada ya pale akatoroka. Amen. Licha ya msisitizo na kutoroka hakujisaidia at that time. Ndiye alishikwa vizuri, akawekelewa, akapelekwa ndani, akakaa ndani miaka 2. Ukisoma Biblia kienda sasa kwa the verses ambazo zitafuata, alikaa ndani miaka ngapi? Praise God. Afadhali jambo lichukue muda, lakini likuje kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wako. Praise God. Yusufu alikataa ile starehe, sababu ile jambo lilikuwa limekuja haraka sana. Wakati alikataa ile starehe, akajipata ndani ya gereza kwa miaka 2. Praise God. Lakini maandiko yanasema pale gerezani watu wawili wakaota ndoto mbili tofauti. Amen. Na uwezo wa Bwana ni Yusufu. Uwezo wa Bwana ulikuwa bado ya Yusufu. Maandiko yanasema kwamba Yusufu aliweza kufafanua, na vile aliwafafanulia kulikuwa hivyo. Mmoja alifafanulia kwamba anaenda kuuawa. Praise God. Na ikakuwa hivyo. Mwingine akamfafanulia kwamba the butler alifafanuliwa kwamba wewe unaenda kurejeshwa kazini. Praise God. Kulingana na ile ndoto. Na huyu mwenye alifafanuliwa kwamba anaenda kurejeshwa kazini ndio mtu ambaye alitumika sasa kama destiny helper wa kuintroduce Yusufu now to the throne officially. Ha. Praise God. Wacha tuone penye anamuintroduce. The book of Genesis chapter 41 verse 9 to 14. Genesis 41 verse 9 to 14. Summarize vitu pale, lakini ukiwa na wakati nasoma kama tulia. Lakini chenye kilifanyika ili between ni hivyo, then nimesema because it's a long story. Lakini twende Genesis 41 verse 9 to 14. Na kumbuka naongelea kuhusu connecting with your destiny helpers. Nyumba ya Potiphar haikuwa destiny ya Joseph, japo kwamba kulikuwa na raha tayari pale ambayo very very few people nikiangalia hapa wange resist. Praise God. Bwana asifiwe. Lakini ingemkosesha chenye Mungu alisema. Hebu soma.
Kitabu ni Mwanzo mlango 40 mstari wake ni wa 9.
Yes.
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Yes. Yes.
Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Yes. Yes. Yes.
Tukaota ndoto usiku moja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota.
Yes. Yes. Yes.
Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwibrania, mtumishi wa mkuu wa askari.
Yes. Yes.
Tukamwadhiria, naye akatufasiria ndoto zetu.
Yes. Yes.
Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Yes.
Ikawa kama vile alivyotufasiria, ndivyo ilivyotokea.
Yes. Ehe.
Mimi nalirudishiwa katika kazi zangu, na yeye alitundikwa.
Yes. Yes.
14.
Yes.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Yes. Ehe. Ehe.
Akanyoa, akabadilisha nguo zake na kuingia kwa Farao.
Yes. Yes. Yusufu akaletwa. Alafu nini kafanyika?
15.
So kumbuka destiny helper hapo ni nani? Eh? Si Farao. Destiny helper hapo the chief butler.
The chief butler.
Praise God.
Amen.
Na chief butler alipatikana wapi? Kwa gereza. Yusufu angeenda gerezani, angekutana na yeye? Eh?
No.
Angekutana na yeye. So alikutana na yeye huko, ndio akampafanulia ndoto, ndio akatoka.
Alipotoka nje ndiye akamkumbuka kipindi tatizo limetokea kama tu lile ambalo alikuwa nalo. Bwana asifiwe.
Amen.
So soma.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto na hakuna mtu ambaye anaweza kunifasiria,
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
na nimesikia kukuhusu. Ehe. Ehe.
Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi. Yes.
Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nilikuwa nikisimama ukingoni mwa mto.
Yes. Yes. Komea pale, komea pale.
Amen.
Ndoto ilisemwa na Yusufu akafafanua, na in short yani, na Farao aliota ndoto ambayo ilikuwa inaashiria kunaenda kuwa na njaa na lazima kuwe na mipanga ambayo itawekwa kwamba ng'ombe wanono wanameza ng'ombe wakonde wanameza ng'ombe ambao wamenona on the riverside. Praise God. Kwa hivyo na Yusufu akatafsiri vizuri akasema njaa inaenda kukua, kwa hivyo lazima mjipange sawa sawa. So Yusufu ikagundulika yeye ndiye ako na uwezo wa kuleta hiyo solution. Genesis chapter 41 verse 39. Ndio sasa tunaona kuna kitu anaambiwa. Verse 39, enda verse 39.
Amen.
Yes.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Farao akaambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote,
hapana mwenye hekima, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
hakuna mtu mwenye ako na akili na hekima kama wewe. Endelea kusoma.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno langu watu Egypt wote watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Katika kiti cha enzi tu mimi ndio nitakuwa Mungu kwa wewe. Endelea.
41. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akamwambia Yusufu, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Komea pale.
Amen.
Nani anasikia hiyo maneno? Hayo ni maneno mepesi ama ni mazito? Ni mazito. Praise God. Nataka ukisoma Biblia unaisikiza kutoka ndani. Atazama, nimekuweka juu wewe juu ya nchi yote ya Misri. You can imagine. Praise God.
Amen.
Ni ndoto ya Yusufu na inatimia ama itimii sasa? Inatimia. Ati nimekuweka wewe juu ya nchi yote ya Misri. Praise God. Kuna watu hapa, praise God. Mungu anangojea tu mtoe kwa nyumba ya Potiphar. Praise God. Mkimbie Potiphar. Praise God. Na hata saa zingine mwingie matesoni kidogo, mlale njaa kidogo. Watu waseme vibaya kidogo. Praise God. Yusufu alisema vibaya, akawekelewa maneno yakawekwa ndani. Praise God. Alafu baadaye kule mtatorokea, in the process ya kutoroka, hapo ndio msaidizi mtampokea wa kuwafikisha Mungu alikuwa anataka mfike, lakini bora mlikuwa mnatoroka dhambi. Bwana asifiwe. So maandiko yanasema kwamba wewe Yusufu, sasa nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Endelea.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Yes.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Akachukua pete. Yes. Akampatia gold chain, vitu ya thamani, mavazi hata ikabadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu
Akampandisha katika gari lake la pili palipokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti.
yes, watu wakashangilia.
Hivyo akamweka juu ya nchi.
Watu wote wakapiga magoti mbele ya Yusufu. Praise God. Na watu ambao wanapiga makofi si hata wa nchi yao.
Amen.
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 Ni watu wa nchi ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani penye aliwekwa ndani, ati hapo ndio pia alikuwa aliinuliwa tena.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile serikali ilimweka ndani kwa sababu ya mambo ya madai ya uongo. Ni hiyo hiyo serikali iliweza tena kumpandisha juu kipindi ya kupandisha ilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao walikupeleka kwa shida fulani, wale watu ambao walisababisha shida fulani kwa familia yako ama kule ambapo unahusiana nako, ya watu Mungu anaenda kushurutisha, anaenda kufanya njia. Hao ndio watu wanaenda tena kupigia magoti.
Hallelujah.
Hao ndio watu wanakupigia magoti.
Amen.
Hao ndio watu wanakupigia magoti.
Amen.
Sijui ni nani naongelesha mchana wa leo.
Aha. Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba Yusufu akaambiwa kwamba na bibi ya Potifa kwamba njoo tulale.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Yusufu akakataa hilo jambo.
Aha.
Kipindi akakataa hilo jambo, Yusufu akasema ninakataa kwa sababu sitaki kumkosea Mungu.
Aha. Aha. Yes.
Yusufu akapelekwa gerezani.
Aha.
Pale gerezani ndio Mungu alimkutanisha na mtu ambaye alikuwa the butler.
Yes. Amen.
Wakati alipokuwa ametoka ndani, hiyo ni kipindi sasa Yusufu aliitishwa.
Hallelujah. Yes. Aha. Yes.
Kipindi Yusufu aliitishwa akaletwa kwa Farao.
Aha.
Kipindi hicho Farao ndiye alimpandisha.
Amen. Aha.
Ile serikali ya Farao yenye ilikuwa imemfunga, ndio serikali ya Farao tena ilifika mahali ikampandisha na yule bibi ya Potifa mwenye alikuwa anamwekelea hatumuoni mahali popote.
Hallelujah. Yes. Aha. Yes. Aha. Hallelujah. Yes.
Hii hadithi ikiendelea.
Aha. Amen. Ah.
Bwana asifiwe. Kuna mahali bibi ya Potifa anatajwa tena hapa.
No.
Tunamwona praise the Lord.
Hapana. Amen.
Ni nani anapigiwa magoti?
Yusufu.
Yusufu. Praise the Lord.
Amen.
Ogopa dhambi, kaa kwa njia za Mungu.
Hallelujah.
Wale watu ambao Mungu wanafaa kufikisha penye Mungu anataka kufike, kisha kwamba umefika.
Amen. Amen.
Mungu atahakikisha umefika.
Hallelujah.
Mungu atahakikisha umefika.
Amen.
Itakuwa kama ndoto, itakaa kama ndoto, lakini inaenda kufika.
Amen. Hallelujah. Amen.
Watu wengine miongoni mwenu, baada ya ibada leo, hiyo siku naona ikifika, hiyo siku naona ikifika, hiyo siku naona ikifika, hiyo siku naona ikifika,
Aha. Yes. Aha. Amen. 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 Amen.
hiyo siku naona ikifika.
Amen.
Kama unaamini, shout Jesus mara tatu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambia, God is aware of everything you are going through. Chenye moyo wako inafikiria, masikitiko yako yote, kwa mabonde na milima, Mungu anajua. Praise God. Inawezekana hata leo hii watu milioni 1 wamekusanyika wanasema wewe si mzuri. Praise God. Wacha nikwambie, kama mbele ya Mungu hauna ubaya, Mungu atahakikisha kwamba mipango yao yote inaanguka. Mipango yao yote itaanguka na unaenda kuwa mbele. Nasema unaenda kuwa mbele. Unaenda kuwa mbele. Unaenda kuwa mbele. Unaenda kuwa mbele. Enda mbele sasa. Kuanzia